Bwana, pole kwa kupoteza mchezo wako wa kwanza ya hatua ya makundi, Simba dhidi ya Petro de Luanda. Ilikuwa ngumu kiasi gani leo hii uwanjani, wachezaji wenu wamepoteza sana nafasi na wakashinda kuscore siku ya leo?
Asante sana. Kwa kweli mchezo ulikuwa mgumu, ndivyo sivyo, yani tulivyotegemea na matokeo yaliyotokea ndivyo sivyo. Binafsi Kinyago Tabata nilikuwa naamini tungeshinda ushindi mzuri na magoli ya kutosha, lakini baada ya kuona tu kikosi nikaona hakuna striker, nikaona kweli ya leo tuombe dua, kitakachotokea lazima tukubaliane nacho kama mashabiki. Kwa kweli mechi ilikuwa tough kama ulivyoona, lakini wachezaji walivyokuwa wanacheza pia walikuwa wanacheza kama mazoezi, yani kama mazoezi, yani kama hatupo ligi ya mabingwa, kama tunacheza ligi. Hata ligi yenyewe sometime huwaga hatuataki vile, lakini tusimalize maneno kwa sababu mpira wa miguu na matokeo matatu, na sisi kama wana Simba hatukutegemea kuwa na matokeo matatu, tulimiss kuwa na tokeo moja ambayo ni la ushindi. Tukiangalia wenzetu jana walisare, sisi kama Simba tuliamini kabisa na tukiwa uwanja wetu wa nyumbani huwa tunajimwambafai kama unavyojua kwamba tukiwa Benjamin Mkapa Simba inakuwa ya hatari na ya moto, lakini ndivyo sivyo, tumeona matokeo ambayo ni ndio matokeo sasa yashatokea. Tumefungwa na goli ambalo yani kwa kweli limetuumiza, kwa sababu tukiangalia timu yetu ya Simba ilikuwa hata ikicheza unaona yani hata kitu ambacho kinatafutwa hakieleweki. Lakini Kinyago Tabata bado nitabaki kuwa shabiki wa Simba, lakini naweza nikasema nisikatie tamaa mimi kama mimi, na siwezi kumsemea mwingine. Tusikatie tamaa Simba yetu kwa sababu tumecheza leo na mashabiki nyumbani.
Na watu kikubwa hasa wanalalamika kwamba upande wa kocha amekuwa akipanga kikosi fyongo na hata sababu zake zimekuwa hazieleweki. Baadhi ya mashabiki wanasema hivi.
Hesabu za leo wengi zimewashtua kwa sababu ukiangalia kwa mfano dogo bwana mdogo nani kumtoa yule kwa sababu alikuwa na mikimbio mizuri na kibao kata, pasi zilikuwa zinafika, lakini alipofanya exchange mchezaji aliyoingia bwana mdogo nani alikuwa hajacheza muda mrefu, alikuwa hajacheza muda mrefu sana, muda mrefu tujamuona kwenye game yoyote, japo yeye yuko naye kwenye mazoezi, lakini wengi hiyo imewashtua na wengi walipenda atoke Maema kwa kipindi kile, kwa sababu Maema na Mr.
Morris Abraham alikuwa katika kiwango bora sana. Chasando.
Budo hakuwa vizuri sana kwa leo, lakini ndio matokeo yametokea. Tusimalize maneno, mechi bado zipo. Kama wale jana walisale wakatoka na 1-1 wakagawana alama, sisi leo tumefungwa tukiwa uwanja nyumbani. Timu inasafiri inaenda ugenini, endapo itaenda kufanya maajabu ikashinda na magoli mengi, wenyewe tutaanza kushikana mashati, tukaanza kuangalia bana, wewe siku uliongea nini kwenye media. Kwa hiyo Kinyago Tabata labda niseme ndio mpira wa miguu, lazima tuumie, na pia mwalimu anabidi naye ataangalia wapi leo ameteleza, na wachezaji nao baada ya game hii warudi Azam TV waangalie wapi wameteleza, walitakiwa wafanye nini, na pia waombe msamaha kwa mashabiki, kwa sababu wanawajua mashabiki wao kwamba mashabiki wao asilimia kubwa mioyo yao ni midogo. Kwa hiyo kila mtu angetumia nafasi ile kwa kuomba msamaha kwamba jamani, tulikuwa chini ya kiwango, lakini mtupe nafasi, sisi ndio wachezaji wenu, tuangalie game inayofuata itakuwaje, kwa sababu game inayofuata itakuwa ugenini. Wanaweza wakafanya vizuri wakashinda hata goli 3-4 kule. Sisi ambao tumeanza kuwataki wachezaji mapema tukaanza kuwashangaana.
Na Kinyago pia wapinzani wenu unadhani walikuwa bora sehemu gani leo hii mpaka wamepata kukamateni?
Kwanza wapinzani walikuwa na ubora sehemu mbalimbali, sehemu nyingi. Kwanza wote wana vimo vizuri, warefu, mipira ya juu yote walikuwa wanaruka, asilimia kubwa Simba ni wafupi, na pia pasi za chini zinafika, wakitoa pasi zinafika, na ndio maana Simba imewatia ugumu, kwa sababu Simba wana kawaida wao kupiga pasi nyingi ambazo pasi elekezi waga zinafika. Wamekutana na timu pinzani ambayo ina ubora na pasi pia wakipiga pasi wale zinafika, mipira wanajua kukimbia, yani kila kitu wanaweza. Simba walikosa kitu ambacho cha kuweza kuwashambulia wale. Nimeshaona madhaifu ambayo wanayo wale timu pinzani, ukiwashambulia wako rahisi sana kuwafunga, yani ukiwafanyia
Ila walikosa striker Simba, walienda kucheza force number 9.
sahihi kabisa kaka, uko sahihi, umeongea vizuri kabisa. Kwa hiyo kuto kwa place ndio imewafanya wao wakarelax wakacheza kama wako kwao, na ndio maana baada ya game wameangalia mashabiki wakamwambia, jamani mashabiki, mchezo wa mpira hautaki hasira, fair play, wao kama wao. Kwa hiyo mimi Kinyago Tabata niwaambie wana Simba wapunguze jaziba, wasiwe na pressure kubwa. Mpira wa miguu una matokeo matatu. Basi japo sisi tunapenda matokeo yote, kwetu sisi ni wewe ni ushindi, lakini lazima tuheshimu mpira wa miguu. Kama wenzetu jana kule Yanga walishinda na bado wana safari, na sisi pia bado kundi liko vizuri, tuna uwezo wa kusafiri tukashinda au tukachukua alama tatu na bado tukapata magoli mengi. Kwa sababu wao wameshinda goli moja, tunaweza tukasafiri sisi tukaenda tukashinda magoli mawili matatu, tukatoka kwenye nafasi hii tukazidi kusogea kutokana na magoli. Kwa hiyo tusimalize maneno na Simba kwa ujumla wote, kikubwa tuombee dua. Mchezo wa leo umeisha, tuangalie mchezo unaokuja, na uongozi wa Simba na benchi la ufundi Watakaa wataangalia wapi wamekosea hivi leo, wajipange na mechi inayokuja.